Akanivuta mkono. Alivyonivuta akafunga milango na akaanza kupiga mziki kwa sauti. Akamaliza akasema, ukienda kusema popote nitakufukuza shule. Au alafu akanionyesha na kisu kilikuwa pale kwenye meza.
Wakati serikali ikiungana na wadau mbalimbali kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia katika jamii, hali ni tofauti katika shule ya msingi Kilimo iliyopo kata ya Ukiriguru, wilaya ya Misungwi, mkoani Mwanza. Mmoja wa wanafunzi wa kike anayesoma darasa la saba katika shule hii amekatishwa kuendelea na masomo baada ya mwalimu mkuu Charles Maige kutuhumiwa kumpa ujauzito mwanafunzi huyo anayelelewa na msamaria mwema baada ya wazazi wote wawili kufariki dunia.
Siku nyingine alikuwa ananibakiza shuleni, anaacha wanafunzi wote wanaondoka, kimaliza anaingia ofisini, ofisini anafunga milango.
Tukio hili limeibua kumbukumbu zaidi baada ya kuelezwa kuwa mtuhumiwa amekuwa na tabia hii chafu kwa muda mrefu, kwani pia amewahi kumpa ujauzito mwanafunzi mwingine lakini akafanikiwa kuutoa, kitendo ambacho ni kinyume cha sheria.
Kwa kuwa alikuwa ananitishia atanifukuza shule au atanichoma kisu, simwambia mtu yoyote.
Mimi kama mlezi wake, kwa sababu mtoto hana baba wala mama, mimi nilikuwa naomba serikali tu ichukue hatua ili huyu mtoto apate haki yake, kwa sababu tukisema tumwache, maana itakuwa ni mwendelezo wa tabia. Serikali ichukue hatua yake na yenyewe ionekane kwamba fulani alifanya hivi, na iwe fundisho hata kwa wengine wenye hizo tabia.
Linapotokea jambo kama hili, mara moja kwa wakati huo huo tunapolipata sisi, hatua ya kwanza ambayo tunachukua, tunamuondoa kwenye nafasi yake aliyonayo na anachukua nafasi nyingine. Na hadi sasa tunachosema hivi tayari ameshatolewa kwenye nafasi yake na ipo mwalimu mwingine ambaye anaendelea na nafasi hiyo atakayeendelea nayo, ili hatua za serikali zichukuliwe kwa tabia hizi ambazo hazifai na zinazodhalilisha taifa letu kwa ujumla.
Kufuatia tukio hili la kusikitisha, mkuu wa wilaya Misungwi Paulo Chacha akiwa ameambatana na kamati ya usalama ameagiza kukamatwa mwalimu mkuu anayetuhumiwa kumpa ujauzito mwanafunzi huyo.
Mwalimu mkuu umetuchafua mno. Unajua mtoto anaweza kapata mimba wakasingiziwa huko dereva bodaboda, sijui wakina nani huko, eh? Au walimu vijana wengine wa kawaida ambao ni newcomers. Mwalimu mkuu wa shule ndiye anayesingiziwa. Na kwa taarifa niwaambieni, sio huyo tu. Humo humo darasani humo ana vibinti viwili, ana watoto wengine wawili. Mwalimu huyo huyo, sio mwingine, mwalimu mkuu huyo huyo anatuhumiwa mwaka jana alimpa mtoto darasa la saba mimba. Bahati mbaya kabisa na wazazi wale nitawatafuta, wakafanya alichofanya, wakamtoa yule mtoto mimba. Yupo form 1 anasoma sasa hivi. Yaani yeye ndiye awe anatuhumiwa tu. Sasa nikasema niwahabarishe. Tumemkamata, tumemfikisha mahakamani. Lakini haiwezi kuishia hapo. Hiyo ni tuhuma, lakini why atuhumiwe mwalimu mkuu? Kama tunaamini mtaani wanaweza kafanywa jambo baya, basi akiwa shuleni atalindwa. Mwalimu mkuu ndiye anampa mimba. Tunategemea mtaani anaweza kafanywa jambo baya kwamba shuleni atakuwa ulinzi upo umeimarika. Mwalimu mkuu anamtuma mtoto kanchukulie super glue dukani, anamleta nyumbani, anamvuta kitandani, anaweka na kisu, ukisema nitakuchinja. Mtoto anaogopa, hasemi nyumbani. Mwalimu Komba anakakuta haka katoto haka. Baada akasaidie, anasema wewe unampa mwalimu mkuu, sisi tunatukataa. Kamata na huyo mwalimu. Muone uozo huo.
Mheshimiwa, naomba nitoe maelezo.
Wewe. Mama alikuja hakuja? Kaa chini. Mwalimu huyu inawezekana msijue. Alafu why mpaka sasa hivi ni mwalimu mkuu na nyinyi mnataka kunichafua hapa. Kwa nini ni mwalimu mkuu mpaka sasa hivi? Sio aliyetaka kuchomewa kwenye kigesti hapo. Anatembea na mke wa mtu kwenye gesti, wakazingira wakachoma gesti akakimbia. Sio huyu. Hivi ni mtu akumpa mwalimu mkuu huyo? Hata kama kapata dhamana, kama potelea mbali, kama atakosea. Na bahati nzuri nilikufuatilia tena, usisubutu hata ukana. Nilikufuatilia kwa kina, usifikiri nakuja kusimama hapa bure. Nilikufuatilia mpaka unapoenda kusema utalea hiyo mimba kwa picha na video, tena ukae kimya. Na OCS ulitaka kujichanganya kidogo. Sikufichi, ulitaka kujichanganya.
Sijajua huyo mwalimu mkuu alikupa nini, lakini baadaye ulishtuka. Na kushukuru kesi ikafika mahakamani. Kazi yangu namba moja ni kulinda wananchi wote wa wilaya hii. Ndio maana ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kazi namba moja ni kulinda yeyote, awe ni maskini, tajiri, awe na baba asiwe na mama, awe ni mtoto, awe ni mtu mzima. Nina hakika na ninatakiwa niwahakikishie ulinzi, wawe na uhakika wa kulala na kuamka wakiwa salama bila kuhofu mtu yoyote. Mtoto huyu tena nimefuatilia, yupo top 5. Kwa maana wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa tano. Anachezea hapo. Leo baba mtu mzima huyu kampa mimba. Na mnawapaje walimu mkuu hawa watu wa namna hii? Huyu mtu nasikia kafukuza na mke wake. Umefukuza mke wako uchezee watoto wa watu hapa? Fanyeni vetting za kutosha kuwapa watu walimu mkuu.
Tukio hili pia halikuwaacha watuhumiwa wengine wawili ambao ni mwalimu Venus Komba ambaye baada ya kubaini mwanafunzi huyo ana mahusiano na mwalimu mkuu, naye alianza kumshawishi ili kuwa naye kimapenzi, huku mwingine akiwa ni mwenyekiti wa kamati ya shule Isaac Kubini ambaye anatuhumiwa kuwa sehemu ya kutaka kuzima tukio hili la kikatili. Tukio hili ni moja kati ya matukio mengi ya ukatili wa kijinsia hapa nchini yanayowasibu wanafunzi hususan wa kike na kutatiza ndoto zao kielimu. Hivyo jitihada zaidi zinahitajika ili kuyatokomeza. Hii ni BMG Online TV, mimi ni GB Pazo.
BMG pamoja daima.